Mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari amesema Benki ya Taifa ya Damu inakabiliwa na uhaba wa lita za damu takribani 100,000 ukilinganisha na mahitaji husika ambayo ni lita za damu 300,000 kwa mwaka. Akizungumza wakati wa zoezi la kuchangia damu salama katika viwanja vya Posta Kijitonyama hapa Dar es Salaam, Profesa Bakari ametoa wito kwa Watanzania kujitokeza kuendelea kuchangia damu ili kuokoa maisha.
Suala la kuchangia damu ni muhimu. Wewe ambaye leo unatembea ni mzima, huwezi kujua dakika mbili zijazo unaweza ukawa katika mazingira ambayo unahitaji damu. Damu haitengenezwi, damu lazima itoke kwa mwanadamu mwingine ambaye yuko mzima na ana afya nzuri. Kwa ni lazima tujitahidi kwa kweli tuwe na damu ya kutosha ili tuweze kukidhi mahitaji yetu. Niwahakikishie Watanzania kwamba damu ambayo inatolewa kwa utaratibu tulionayo ni damu salama sana, kwa sababu baada ya damu kutolewa kinachofuata ni kufanyiwa vipimo, na tunafanya vipimo kwanza kuhakikisha kwamba ile damu haina maambukizi ya virusi vya ukimwi. La pili, tunapima damu kuhakikisha kwamba haina maambukizi ya virusi vya homa ya ini ambavyo viko vya aina mbili. Kuna virusi vya homa ya ini aina ya B inaitwa hepatitis B, alafu kuna virusi vya homa ya ini aina ya C au hepatitis C. Lakini vile vile damu inapimwa kuhakikisha kwamba haina vimelea vya ugonjwa wa kaswende, syphilis. Kwa hiyo kabla ya mgonjwa kupewa damu, baada ya kuwa imetolewa, tuna utaratibu wa kitaifa, tuna maabara za kitaifa, tuna maabara ambazo pia ziko katika zone. Inapelekwa kwanza kule, inakwenda kupimwa na kuthibitishwa kwamba iko salama, halafu ndio inarudishwa katika hospitali zetu na vituo vyetu vya afya ili iweze kutolewa kwa wagonjwa. Kuhusu damu kununuliwa, niseme kwamba sera ya serikali iko wazi kwamba damu inatakiwa itolewe bure. Kwa hiyo upatikanaji wa damu ni lazima uwe bure. Lakini pale ambapo kuna mambo yanafanyika kinyume na utaratibu huo, basi ni vizuri tukapata taarifa ili tuweze kuishughulikia.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliojitokeza kuchangia damu wametoa maoni yao huku kwa upande wao baadhi ya wananchi waliojitokeza kuchangia damu wametoa maoni yao huku wakisema wameguswa kutokana na uhitaji uliopo wa damu katika kuokoa maisha ya Watanzania ambao wanapata matatizo mbalimbali.
Tunategemea kupata damu nyingi sana. Kwa mwaka jana ndani ya siku moja tulipata uniti za damu kwa kanda ya mashariki peke yetu 835. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea kupata damu nyingi zaidi kwa kuwa tumefanya uhamasishaji mkubwa zaidi kuliko mwaka jana.
Kitu kilichotusukuma kuja kuchangia damu kama sehemu ya jamii yetu ni hitaji. Hitaji ndio linatusukuma kwa sababu taifa letu lina uhitaji mkubwa kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo hapa.
Tunaweza kutoa damu na kuepusha maelfu mamia kwa ajili ya kuepusha kutoka kwa kupata mauti, kuweza kuokoa maisha ya watu.
Ya damu ina uhitaji wa lita 300,000 za damu salama kwa mwaka.